Na tuna mpango wa kuja na EP. Sasa hiyo hapo mtatubu.
Oh.
Hatukuwa na mahusiano.
Cha kwanza imeongeza mashabiki, lakini cha pili pia imeongeza kipato.
Good to go, the baddest and top in town. And this is Infotainment Chamber. Na hii ndo chemba ya burudani na chemba inayozungumza sana kuhusiana na sanaa ya nyanda za juu kusini. Hapa ndipo ambapo waga unapata nafasi ya kuwasikiliza na kujua mbangali nyingi sana kutoka kwa artists wanaopatikana Green City Mbeya na nyanda za juu kusini kwa ujumla. And guess what? Today kwenye Infotainment Chamber tumebana washikaji kadhaa kwenye chemba zao, si ndivyo? Eh? Unataka kujua ni kina nani? Wako kibao. Lakini sasa tulikuwa na mijadala mingi wiki iliyopita, lakini pia tuko na mijadala pia mingi this week. Na leo natamani tuanze kwa hili hapa, muonekano una nafasi gani kwa msanii? Me talking about appearance, unanielewa eh? Msanii unatakiwa uapie vipi? Soke sana, kwa sababu moja kati ya mabidada ambao wanaapia vizuri sana kwenye shows, kwenye events, kwenye interviews, lakini pia kwenye maisha yao ya kawaida, ukiwaona tu unajua kabisa huyu bana kama hayupo kwenye sanaa basi anajipenda kinoma noma. Na simzungumzii mwingine, namzungumzia Grad TZ. Bana, Grad ana kazi yake inaitwa Raha pia, lakini ni moja kati ya wadada ambao wamepanda kwenye majukwaa mengi sana na mastaa kibao, na bado pia wana muonekano wa kistar. Of course she is a star na anaonekana vizuri. Nataka nimuulize Grad anawezeje kuwa pia hivi, lakini pia muonekano na nafasi gani kwenye muziki wake, lakini pia kwenye brand yake. Grad, what's popping?
Kupendeza kama msanii inakuongezea brandi, pia inakufanya uonekane tofauti na watu wengine.
Yeah.
Yeah.
Kuna washikaji nilipiga nao story hapa hapa uliposimama na wengine sehemu zingine wakasema, tatizo lenu ninyi mnataka tupendeze alafu hatuna uwezo na vitu kama hivyo hapo. Wewe unawezeje kwamba wewe una uwezo zaidi ya watu wengine? Kwa sababu wengine wanakuambia kama sina pesa sio lazima nipendeze.
Kupendeza sio uwezo. Kupendeza ni kuangalia we mwenyewe nguo hizo hizo ulizonazo, kwamba zipi nikivaa napendeza. Yaani ni kupangilia tu nguo, sio lazima kwamba eti huna hela ndio uvae ovyo ovyo. Namna. Ni kupangilia tu nguo.
Nasikia umemwacha Chance Melody.
Hatukuwa na mahusiano.
Kweli?
Kweli.
Kwa kweli kabisa.
Ndio.
Ile kipindi mna posti mpo kitandani na nini, challenge za nyimbo na vitu kama hivyo, EP ya pamoja, mfumo mmoja.
Ilikuwa EP, ilikuwa ni albamu yake, then ule wimbo wa kwanza alinishirikisha mimi. Na umesema tulikuwa tunaposti challenge ya nyimbo, ina maana ilikuwa ni kwenye kazi tu.
Okay, hiyo ni topic ambayo natamani sisi tu discuss mimi na wewe humu ndani. Amekuambia kuvaa sio gharama, ni arrangement zako tu. Kwa nini hizo nguo ulinunua ulizipenda, si ndivyo eh? Na vitu kama hivyo hapo. So unatakiwa uwapie vizuri na hiyo itatengeneza brand yako kupanda juu zaidi. Achana na hayo, kuna mshikaji wetu pia ambaye kwenye swala la kuvaa pia yuko vizuri pia, anaitwa Kwaze. Achana na kuvaa. Kwaze bana, juzi tulikuwa tunapiga story kwamba muziki haujaganda au umeganda. Watu wengi wakasema haujaganda kwa sababu kuna wasanii kama Kwaze wana collab za kitaifa. Tumeona collab na P Mawenge, tumeona collab na Twiz pia, kazi inaitwa Sondela, kazi kali kiukweli. Lakini nikasema nimuulize Kwaze, hivi vitu anapateje? Kwa nini wasanii wengine hatuwaoni ukiwa na hizi collab? Sasa Kwaze anatusanua hapa, lakini pia Kwaze bana, nilivyopiga naye story akaniambia Sondela ndo kazi namba 1, na pengine tukamuona kwenye majukwaa makubwa zaidi kwa sababu ya kazi ya Sondela.
Nafikiri ni kujituma, kuongea na watu vizuri pia na kujichanganya pia, kwa sababu mimi sio mtu wa kurelax sana. Mimi napambania sana sanaa yangu na sija relax. Meneja yangu hapa shahidi, sija relax, hatuja relax kiufupi. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunapambana kuhakikisha mziki ufike mbali. Hatuja focus mkoani tu, hatuja focus nyanda za juu kusini, tumefocus Tanzania, East Africa na Africa kiujumla, kiufupi dunia tuseme. Yes.
Nini ambacho unahisi kikifanyika watu tutaanza kufikiria zaidi kwamba game limenyenyuka sasa, game linaenda ambapo tunatamani liende? Definitely watu wanasema game la Mbeya, game, wasanii kutokea Mbeya wanafanya vizuri sana hata wakitoka nje, si ndio? Lakini tunatoa product chache kuliko watu ambao tunao nyumbani. Nini tukifanya?
Kwanza nafikiri kinachofanyika sasa hivi, especially issue ya Big 20, nafikiri ina boost sana mziki wa hapa nyumbani na kusini kiujumla, kwa sababu tunaona sasa imekuwa sasa kama platform ya kukutanisha wasanii na Na watu mbalimbali au wadau wa sanaa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, kupatikana platform ambayo inapush mziki wa Mbeya, mziki wa kusini. Lakini pia nafikiri sasa hivi naona kabisa challenge za wasanii kwa wasanii. Wasanii naona sasa hivi kidogo wanaamka, especially hata mimi nimeamka kidogo. Hizi collab zangu zimeleta chachu hasa kwa wasanii wenzangu pia, kwamba kwa nini Kwaze, na sisi tukipambana tunaweza. Mimi ni mtu wa kawaida tu na nimefanya haya mambo, wao ni akina nani washindwe?
Lakini nimeona kuna tamasha la Wasafi Festival linakuja Green City Mbeya, na wamesema wasanii wataji wasanii ambao wanatamani kuperform. Nimeona jina lako linatajwa tayari, tumeona labda simu au kuna mwelekeo wa kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival.
Kwani ukija huku kusini ngoma gani inafanya vizuri zaidi ya Sondela? Kwa hiyo hakuna sababu ya kuninyima mimi nishindwe kuperform jukwaa la Wasafi Festival, na simu zimeshaingia. Kuna vitu siwezi kuviongea hapa, lakini vipo behind kwamba tunasubiri tu swala muda litakapofika tuongee kwa vitendo, lakini hakuna ngoma kali kuizidi Sondela kusini kwa wakati huu. I think hata mwaka unaisha tunafunga na Sondela.
Kwaze bana amefunguka ya kwake na nadhani mtakuwa mmemsikia sana, na nilimuuliza pia kuhusiana na swala la kuperform Wasafi Festival, akasema tusubiri, kuna simu na message pengine zimeshaingia. Na leo bana, mapema jana nimeona akiwa ameshare poster ambayo inamuonyesha ata perform. Sijajua kama ni confirmation na vitu kama hivyo hapo, lakini pia ni picha nzuri pia. Na good news ni kwamba wasanii wengi wa Big 20 pia nimeona watapata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival, na pengine huu ni mwanga mzuri sana kwa wadau wa Big 20, si ndivyo? Na watu wenye mitazamo hiyo na wanaoipush hiyo harakati. Good news pia napiga story na watu wengi sana. Guess what? Mdachi wa Wadachi pia, moja kati ya producers lakini pia actor wanaofanya vizuri sana kutoka Green City Mbeya. Tumemwona kwenye movie kama Bunji, tumeona kwenye series ya Genge ambayo inaendelea kule YouTube, moja kati ya series kali. Mdachi pia anahusika humo ndani na anasema yeye ni familia pia. Na nikamuuliza Mdachi, kwa nini sasa hivi tunaona kama umebase sana kwenye movies than music? Na amekiri wazi kwamba ni kweli nimebase, lakini muziki bado unafanyika na unafanyika kwa asilimia zile zile. Lakini nikasema nimuulize Mdachi, what's popping kwenye game la movie linaenda wapi? Mdachi huyu hapa kafunguka ya kutosha sana. Hala.
Hamna, sio wewe tu. Uhalisia ndio upo hivyo. Ni kwamba saizi nafanya sana movie, japo tangu nyuma nafanya, lakini kwamba saizi kwa sababu kuna movie ambazo ilibidi tufululize kuzifanya, kwa hiyo nimebezi sana huku, lakini pia producer kama kawaida. Yeah.
Mimi nataka kujua kwenye upande wa ile movie ya Bunji. Mimi najua ni moja kati ya movie kubwa ambayo pengine inaweza ikawa iko kwenye rate namba 1 ambayo umeshaifanya na imetoka, si ndio? Ile umeongeza nini labda kwenye maisha au kalia sanaa ya Mdachi?
Cha kwanza imeongeza mashabiki, lakini cha pili pia imeongeza kipato, kwa sababu tumefanya movie nyingi sana ambazo zimeleta mashabiki, zimeleta vipato, lakini ile ilikuwa ni movie zaidi ambao yani tumepiga hatua, ni movie ya kitaifa na inaonyeshwa sehemu kubwa, kwa hiyo imeongeza kitu, imeongeza kipato, lakini pia imeongeza mashabiki wengi zaidi na pia imeleta dili nyingi. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukamwona Mdachi kwenye movie zingine kubwa au tayari tushaingia location tuna shoot pia?
Kuna kazi zingine ambazo tupo kushuti, kazi kubwa, lakini pia kuna kazi zingine ambazo tupo kwenye maongezi kupitia hiyo Bunji imeleta kitu. Yeah.
Hongera, nimeona pia kuna series ya Genge ambayo inaendelea, of course naifuatilia inavyoendelea kutoka pia. Hongereni pia.
Asante sana.
Ile ni ya nani?
Ile ni yetu, lakini mkurugenzi anaitwa Frenki, ndo mkurugenzi wa ile Action Pass Movie. Yeah, ndo mtu ambaye tunafanya kazi naye, lakini pia naye ni mwigizaji. Yeah.
Wewe uone wewe kubase sana kwenye movie ndo haya majambo ambayo tunasema kama mziki umeganda, kwamba watu ambao tulikuwa tunatarajiwa upush up mziki wako busy kwenye parts zingine
Hamna, mziki hauwezi ukaganda kwa sababu yani mi muda wowote unanipata studio, mradi tumekubaliana tu kwamba tutakutana muda gani, tutakutana saa ngapi, kwa sababu unajua studio sio lazima uwepo labda mchana. Studio tuna uwezo wa kurekodi hadi usiku. Ila labda kushuti watakwambia hii inahitaji mchana, inabidi mshuti mchana, hauwezi ukabadilisha, lakini kurekodi unaweza kurekodi usiku na mkafanikisha kila kitu.
na mkaleta kitu kizuri.
Kitu kizuri tu. Kwa hiyo sidhani kama mziki unaganda, kwa sababu mimi msanii akinihitaji muda wote kufanya kazi, tunakubaliana tutapiga kazi saa ngapi, tutafanya, inawezekana.
Noma sana. Huyo ni Mdachi wa Wadachi anakuambia tuendelee kufanya majambo yakae vizuri sana. Achana na Mdachi wa Wadachi. Kwanza na management, mnajua haya yote yanayofanyika sio kinyonge, ni management pia inafanya jambo kubwa pia.
Huyu mwanetu anaitwa Kabi Mitindo, anahusika na fashion, lakini pia ndo manager wa Kwaze, na yeye anakuambia sababu ya Kwaze kupata nafasi nyingi sana ni nidhamu, lakini pia anajituma sana, ana passion na hichi kitu anachokifanya. Nadhani pia Kwaze amekuwa akizungumza mara nyingi sana namna ambavyo anaupenda muziki tokea yuko chuo mpaka anamaliza chuo, sasa hivi anafanya muziki, si ndivyo? Eh? Anaupenda sana, lakini manager anasema ana nidhamu. Lakini pia nilichokipenda kutoka kwa manager, anamwambia tusubirie, kwa sababu kazi itaendelea kupushiwa. Manager, what's poppin', Kabi Mitindo?
Katika issue nzima ya management tunavyokuwa tuna manage Kwaze, kitu kikubwa kwanza ambacho kinaturahisishia katika kuendesha shughuli zetu za mziki ni msanii mwenyewe. Kwaze ni mtu ambaye ana passion sana ya kupambana. Kwaze, na nishawahi kuongea kwenye interview zilizopita kwamba Kwaze ni mtu ambaye anapambania sana mziki wake kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia Kwaze ni mtu ambaye ana nidhamu sana. Kila mtu ambaye anakutana na Kwaze ni mtu ambaye anaonyesha respect, kitu ambacho inakuwa ni kazi sana pindi anapohitaji msaada au pushing yoyote ambayo inahusiana na mziki wake inakuwa ni rahisi sana. Mfano mzuri, ana mahusiano mazuri na media za Mbeya. Yes, mfano mzuri saizi tuna platform Big 20. Yes, ana mahusiano mazuri, kitu ambacho kinaturahisishia sana hata unapohitaji kuja Dream, kwa sababu ana mahusiano mazuri na media kama hizo. Kitu chapo kinaturahisishia sana kupush kazi zetu. Na pia respect kwa wasanii ndo kama hivyo nakwambia, alivyokutana for the first time na P Mawenge, ameelezea alivyokutana na Treyzah. Nadhani ile respect ambayo alionyesha kwa wale watu pia iliturahisishia sana pindi tulipohitaji kufanya collab nao.
Kama una ujumbe wote kwa managers wengine, kwa sababu kwanza ameshasema hakuna kazi nyingine mpaka mwezi mwaka huu unaisha kwa Mbeya ambayo inatokea. Wewe manager pia pengine una ujumbe kwa managers wenzako, tunaona Dutch wana management pia, management nyingi sana, pengine kama una message pia.
Yeah, for sure alichokisema Kwaze ni kitu sahihi sana. Ni kwamba mwaka huu sidhani kama kuna ngoma yote ambayo kali itaachiwa. Na sio mwaka, baada ya mwaka kuisha, lakini pia tutakuja na kitu kikubwa sana, tutawa surprise sana. Tuna mpango wa kuja na EP. Sasa hiyo hapo mtatubu.
Oh. Kwa kama management hakuna tena kazi nyingine kwa mwaka huu kutoka kwa Kwaze.
Mjipange. Yeah, mwaka huu Sondela ni funga mwaka. Mwaka huu hatuna mpango wa kuachia project yote, tutapush tu project ambazo zipo mjini, tusubirie mwakani na hisi Januari tu pale tunaachia EP.
Yeah. Haina noma.
Yeah.
Bwana Kabi anakuambia kuna EP inakuja mwezi wa kwanza, mtatubu. Manager, mmepata ujumbe wenu managers wote mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini kutoka kwa manager wenzenu, jipange, mtatubu. Lakini pia soke sana. Last week bana, ilikuwa ni Ijumaa, tulikuwepo pale Fair Fresh Juice headquarters. Tulikuwa tukizindua ofisi ya mwanetu Fair Fresh Juice, na Dream Media bana ilikuwa ikihusika kwa kukupa matukio moja baada ya jingine. Kama hujaona basi natoka kwenye page ya Dream Media, angalia matukio yote utakutana nayo pale, si ndio? Lakini nikasema nimuulize Faye, tukio lilikuwaje, atupe moment, kwa sababu niliona wasanii kibao pale.
Ah, hehe. Kivumbi sana. Kwanza kitu ambacho nilikipenda ni mwitikio wa watu ambao nilikuwa nimewatarget wawepo siku ya event. Actually 75% kati ya 100% walikuwepo pale ndani. Na the vibe was wow. Vibe ilikuwa kubwa sana. Nadhani watu walienjoy pia. Mapokezi ni mazuri, nilifanya biashara, sales zilikuwa ni kubwa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia nashukuru Dream FM kwa support. Wamekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha project yangu imekaa vizuri. Iko kitu ni kikubwa sana kwangu na nadhani imeweka mark kwenye maisha yangu. Hata kama siku sitakuwepo Dream, lakini kuna siku nitakaa nitasema, oh, kuna taasisi moja nilishakuwepo, alafu ashafanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini pia nashukuru pia watu wote ambao waliweza kushiriki, wasanii, walikuwepo pale, madancers, washikaji wengine tu wa kawaida, ma producers, na watu kawa wapo. Ni watu ambao pia walisimama kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba project inaenda. Unafahamu shughuli ni watu na watu ndo hao.
Yeah.
So watu kama wasingekuwepo manake mimi ningefeli totally, kwa sababu zile juisi niliandaa friji lilijaa mwanangu. Sasa kama zisingeuzika zingeoza.
Yeah, man,
Yeah, of course ningepata hasara. So namshukuru Mungu. Actually nilifanya series kubwa sana.
yeah, basi tugawane tu fungu la 10
Hilo limeisha. Lingine?
lingine au fungu la 10 baada ya wateja kurudi tena.
No, actually wateja watarudi.
Yeah.
Lazima warudi. Kwa sababu ile project nimeifanya, sijaifanya ki kawaida kawaida. Nimemtanguliza Mungu. So nategemea kupata wateja wengi sana wapya kila siku. So wateja watakuja tu, wapo, wako hapo yani. Kwa hiyo fungu la 10 lipo.
Kuna washikaji ambao sasa hivi hapa wanatufuatilia duniani kote, Tanzania nzima, lakini pia Mbeya nzima.
Yeah.
Kuna watu hawawezi akafika ofisini kulingana na mazingira, lakini pia ubize, utaratibu wa kusambaza juices na vitu kama hivyo hapo zikoje?
Okay, pale ofisini nina mabinti watatu ambao niliwa introduce siku ya Kulaunch ile ofisi. Wako pale muda wote, patakapohitajika delivery muda wowote, sehemu yoyote hapa Mbeya itafanyika delivery. Lakini pia sio tu delivery za mtu kutaka kunywa juice, kuna zile event, mtu ana birthday, mtu ana kitchen party, anahitaji package ya juice, anaongea na sisi, anatupigia simu, anatuambia ni kitu gani anataka, matunda gani anataka, then tunamtengenezea, tunampelekea.
Kwa washikaji wanakupatiaje Fei?
Okay, ukipita pale IG unaandika fayfresh_juice, unakutana na akaunti yetu hapo, information zote zitakuwepo hapo, namba ya simu pia itakuwepo kwenye bio hapo, unaichukua alafu hakuna shida, unabonga na sisi tunamaliza biashara.
Umemsikia Fei Fresh Juice amefunguka moment zilivyokuwa na majambo yalivyokuwa siku ya uzinduzi wa headquarter ya Fei Fresh Juice. Everyday saa 24 pale juice zinapatikana, si ndivyo? Soke sana. Lakini pia Fei, good news ni kwamba amekuwa ni brand ambassador wa kwetu wa kwanza, lakini sisi ni brand ambassador wake wa kwanza, sisi INFOTAINMENT Chamber. Lakini pia tutaona sana Fei Fresh Juice akihusika kwenye INFOTAINMENT Chamber, si ndio? Lakini pia nawe kama unahitaji kutangaza biashara yako, sehemu kubwa ni hii hapa Dream Media. Unaweza kutangaza biashara yako na ikawafikia watu wengi zaidi, kama ambavyo unaangalia subscribers wa kutosha, na wengine ambao mnahitaji kusubscribe, bonyeza alama nyekundu ya kengele, alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata notification zetu. Lakini pia kwa wewe ambao unatamani kutangaza biashara yako wafikia watu wengi, hakikisha umetucheck hapa DM, lakini pia check na sisi kwenye handle zetu za Instagram, lakini pia namba zetu zinapita hapa chini. INFOTAINMENT Chamber, mimi nakuacha leo na shati la zamani na dekio jipya. Usitoke wewe. This is INFOTAINMENT Chamber. Hala!